Kamati ya bunge kuhusu afya ilitembelea taasisi ya utafiti wa magonjwa KEMRI kujifahamisha kuhusu changamoto zinazoikumba na pia ufanisi ulioafikiwa. Wanasayansi kwenye taasisi hiyo walifahamisha kamati hiyo kwamba ufadhili wa serikali ni finyu mno na kwa sasa wanategemea misaada ya kigeni.
You gave us money for research and for capital. But right now, there is some requests that we want to make to you. And this is the government, Treasury is telling us that we have no money. We have to be able to tighten our belts.
Wabunge hao walieleza wasiwasi kuhusu jinsi taasisi hiyo inavyoainisha utafiti na matakwa ya wafadhili, ikizingatiwa kwamba asilimia 70 ya fedha zinazotumika humo hutokana na misaada hiyo. Kamati hiyo pia iliibua suala la wakurugenzi na manaibu 13 ambao wanahudumu kama makaimu, ilhali asilimia 70 ya wanasayansi humo wako chini ya kandarasi zinazogharamiwa na wafadhili.
If we are serious with KEMRI, we need to ensure that all those acting positions are sorted and sorted like yesterday.
When we have staff on acting capacity over long periods of time, starting with the position of CEO, how firm can he be? How well can he own the vision to drive the institution?
Taasisi hiyo sasa inatafuta takriban shilingi milioni 200 ili iweze kuwaajiri angalau wanasayansi 50.
We want to get these guys who are being paid by others into our system. We want to own KEMRI. And that is our number one request. The 200 million you could be able to give us, that is our first priority.
Just give us that 200 million, and task us to be able to double that indirect amount, and hold us accountable to that, and then honor our request that we've asked.
Kamati hiyo ilielezea haja ya kuongeza umri wa kustaafu wa watafiti kwenye taasisi hiyo kutoka miaka 65 hadi miaka 70, sawia na jinsi ilivyo kwa watafiti kwenye vyuo vikuu.
What happens in universities, people can reach, he can actually reach the level of director, he can retire from being a director. If a research scientist, he can still come and actually be here and run research programs. And those senior people normally attract a lot of funding.
Gichuki Wachira, Darubini.